Ewe Mtume wa Allah, hebu nielimishe, hebu nifundishe, hebu nihabarishe, hebu nifaidishe. Ewe Mtume wa Allah, ni nani katika watu anayestahiki mimi kuwa naye karibu zaidi kuliko watu wote? Ni yupi anayestahiki huduma zote kutoka kwangu, heshima zote kutoka kwangu, unyenyekevu wote kutoka kwangu? Nambari moja ni yupi? Ni sawa au ni zaidi ya hata ya mboni ya jicho langu? Ewe Mtume wa Allah, mke wako, hani wako, godoro lako? La. Hakusema tena mtoto wako, tunda la jicho lako. Hakumtaja mtu wa aina yoyote isipokuwa mtu mmoja. Mtume akamwambia ummuka, ummuka, mama yako mzazi. Sahaba akataka apate mtu wa pili, akasema thumma man, kisha ni nani baada ya mama, ewe Mtume wa Allah? Akitegemea Mtume atamtaja mtu mwingine, lakini Mtume maksudi kabisa karejea akasema ummuka, mama yako. Sahaba akaendelea na yeye akasema qala thumma man, kisha nani ewe Mtume wa Allah baada ya mama? Umempa mama nafasi ya kwanza, ukampa mama nafasi ya pili, baada ya mama nafasi ya tatu ni nani ya Rasulullah? Mtume akamwambia ummuka, mama yako mzazi. Sahaba hakuchoka, akaendelea kuuliza suali la nne kwa mara ya nne, qala thumma man, akasema kisha nani ewe Mtume wa Allah? Baada ya Mtume kusema mara ya kwanza ummuka, mama yako, mara ya pili ummuka, mama yako, mara ya tatu ummuka, mama yako. Sahaba alipouliza mara ya nne, Mtume akasema qala abuka, akasema baba yako.